Yeah.
Nataka tufahamu kitu kimoja. Kuna watu ambao bado wanajiuliza kweli kweli na wanatamani kila siku waone kitu kizuri Dorah unakifanya kuhusu mahusiano yako.
Okay. Kama mnavyojua, siwezi kuweka mahusiano yangu kwenye mitandao, kwenye yani kwa namna yote. Dorah ni brand ambayo inatakiwa isimame kama Dorah, sio iwe na boost ya mahusiano au wa familia yangu, hamwezi kuona kwenye mitandao. Kwa hiyo huyo ni mimi hapa, siwezi kuwa namna hiyo.
Kwa hiyo
Nimechagua hivyo, siwezi kuweka mahusiano wala familia yangu kwenye mitandao.
kwa nini umeamua kuweka mahusiano yako private? Unakwepa nini?
No, siogopi chochote, najiheshimu afu naheshimu sana jina langu. Wanapomsikia Dorah basi wasikie Dorah kama msanii, sio Dorah ambaye labda Dorah ana skendo fulani, Dorah yuko hivi. No, mimi sipendi kuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nikishakuwa kwenye kamera ni Dorah, lakini nikitoka nyuma ya kamera mimi ni binadamu wa kawaida. Siwezi kuexpose mahusiano yangu au maisha yangu binafsi. No.
Labda upo kwenye mahusiano na mwanasanaa mwenzako ama ni mwanaume wa kawaida kabisa?
Wa kawaida kabisa.
Wa kawaida kabisa. Kwa nini umeamua kuwa kwenye mahusiano na mwanamume wa kawaida? Yes, bwana, kwenye PTVTanzania kwa mara ya kwanza kabisa leo tumepata exclusive na mwigizaji mkongwe kwelikweli Dorah, au sio? Amekuja hapa kama mnavyosikia mtazamaji, kuna kelele shamla shamla za hapa na pale. Ni game hiyo kati ya Jua Kali na Bunji, au sio? Tuzungumze kidogo na Dorah, maana nimeona ameingia uwanjani pale anafurahi kwelikweli, anashangilia. Dorah, mambo vipi?
Poa vipi?
Shwari?
Shwari.
Mzima?
Mzima.
Maisha yanasemaje?
Kama kawa.
Hongera sana, umeipa heshima kubwa sana tasnia ya sanaa.
Asante sana.
Sasa nimeona shamla shamla zinaendelea pale, hebu tupe kidogo kilichotokea huko uwanjani. Mbona umecheka?
Kwanza Jua Kali mpaka sasa tumefungwa. Bunji wanaongoza.
Okay.
Lakini mwisho wa siku tuna furaha, michezo ni afya. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa yani tuwaonyesha kwamba sisi sio kwamba tunaigiza tu, pia kwenye michezo pia tupo. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa hichi kitu tunachokifanya sisi hapa.
Jua Kali imefungwa ngapi?
Kiukweli ni 7-1, lakini hilo moja tumeshangilia kama 7 pia.
Goli 7.
Lakini sasa tunaona Bunji wenyewe kama vile wengine wamekodiwa wamekoma kama nini.
Manufaa yakoje tangu uanze kuigiza mpaka sasa kulingana na muda ambao umekaa kwenye tasnia ya sanaa?
Nimenufaika na vingi. Kwanza mimi naweza kuhudumia familia yangu, naweza kujitegemea mwenyewe na maisha yangu, naweza kuishi nyumbani kwangu mwenyewe, maisha yangu yanaenda, najiendesha mwenyewe, naweza kusomesha pia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia mafanikio ni mengi sana kwenye sanaa na mengine siwezi kuyaelezea, lakini ni mengi sana. Mpaka kuwa hapa kila mtu ananifahamu sio kitu kirahisi. Kwa hiyo ni mengi sana.
Changamoto zikoje kwa upande wako Dorah ukiwa kwenye sanaa?
Mimi sijui, lakini mimi nadhani niko mikono salama, ndio maana siwezi kuongea sana kuhusiana na changamoto au hasara au faida. Faida pekee ndio kitu naweza kukuambia, lakini kwenye changamoto hapo kiukweli sina changamoto.
Dorah hana changamoto kabisa.
Sina ndugu yangu, nisidanganye.
Wewe unafurahia tu maisha.
Nafurahia nilipo, Mungu ni mwema.
Ulienda Korea umerudi nini?
Mungu ni mwema.
Ilikuwaje kwenda Korea kule? Umejifunza kitu gani baada ya kwenda Korea?
Kwanza naomba kabla sijajibu hilo swali nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda Korea.
Na kupanda ndege pia ama ndo?
No, kupanda ndege sio mara ya kwanza. Ila kwenda Korea ilikuwa mara ya kwanza. Na nimeenda vizuri, nimesafirishwa kitajiri. Siwezi kusema uongo. Na nimeenda, yani wamenipa hadhi ya msanii anatakiwa kuwa.
Tajiri kabisa.
Nimeenda kujifunza vitu vingi sana. Watu wengi wanahisi tulienda kuenjoy, kupiga picha, lakini actually tuliingia darasani kabisa. Full time, kuanzia saa 1 mpaka saa 1 jioni tunatoka. Kwa hiyo tulikuwa very busy, lakini tulijifunza vitu vingi sana.
Pale Korea.
Yeah, vingi sana. Na kuona namshukuru sana Rais kwa kuona mchango wa sanaa, kwa sababu hata sisi tulitamani wakati wetu ufike. Kwa hiyo wakati wetu ni sasa hivi na rais wetu ametuona, kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Kuna kawaida ya wasanii wanafeki maisha bwana. Hivi Dora unaonaje mambo ya kufeki maisha bwana? Mimi nimejipata bwana. Unapiga picha kwenye majumba makali, kumbe unaishi sehemu ya kawaida sana, unaishi Manzese, wapi huko Keko nini.
Pengine yeye anafurahia maisha yake, siwezi kusema. Pengine anafurahia maisha yake, kwa hiyo tumwache kama alivyo. Siwezi kusema kitu. As long as mimi najua maisha yangu yakoje, ya mwenzangu hayawezi kunisumbua.
Hujawahi kufeki maisha kabisa. Yaani Dora hunaga mambo mengi kabisa.
Naishi simple ndugu yangu. Yeah.
Nataka tufahamu kitu kimoja. Kuna watu ambao bado wanajiuliza kweli kweli na wanatamani kila siku waone kitu kizuri Dora unakifanya kuhusu mahusiano yako.
Okay. Kama mnavyojua, siwezi kuweka mahusiano yangu kwenye mitandao, kwenye yani kwa namna yote. Dora ni brand ambayo inatakiwa isimame kama Dora, sio iwe na boost ya mahusiano au wa familia yangu. Hamwezi kuona kwenye mitandao. Kwa hiyo huyo ni mimi hapa, siwezi kuwa namna hiyo.
Kwa hiyo
Nimechagua hivyo, siwezi kuweka mahusiano wala familia yangu kwenye mitandao.
kwa nini umeamua kuweka mahusiano yako private? Unakwepa nini?
No, siogopi chochote, najiheshimu afu naheshimu sana jina langu. Wanapomsikia Dora basi wasikie Dora kama msanii, sio Dora ambaye labda Dora ana skendo fulani, Dora yuko hivi. No, mimi sipendi kuwa hivyo. Kwa hiyo mimi nikishakuwa kwenye kamera ni Dora, lakini nikitoka nyuma ya kamera mimi ni binadamu wa kawaida. Siwezi kuexpose mahusiano yangu au maisha yangu binafsi. No.
Labda upo kwenye mahusiano na mwanasanaa mwenzako ama ni mwanaume wa kawaida kabisa?
Wa kawaida kabisa.
Wa kawaida kabisa. Kwa nini umeamua kuwa kwenye mahusiano na mwanaume wa kawaida?
Hapo nataka nikujibu nini? Yani kwamba kwani
Umechagua kuingia kwenye mahusiano na mwanaume wa kawaida kabisa. Kwa nini Dora? Hebu tuambie.
labda nikuulize unataka ni date nani? Nikuulize namna hiyo. Unataka ni date nani ambaye wewe utaridhika?
Umekwepa wanasanaa wenzako.
No, nakuuliza wewe unataka ni date nani?
Umechukua wa kawaida kabisa. Ni Mbongo hapa hapa ama kule nyumbani kwenu mkoani?
Sijui mimi.
Umetoka mkoa gani nyumbani?
Singida.
Nyumbani ni Singida.
Yeah.
Kwa hiyo mwanaume umempata hapa Dar au Singida?
Sijui.
Dora. Vipi lakini maisha ya mapenzi yanakwendaje?
Asanteni sana kwa kuniangalia.
Siku ya kwanza ulivyogundua kwamba watu wanakupuuza, watu wanakudharau, uliumia kiasi gani?
Kunipuuza kwa namna ipi?
Namna ulivyokuwa unaanza kuigiza kwamba Dora naye anaigiza? Hapana. Uliumia kiasi gani?
Sijakutana na hicho kitu kiukweli, sio muongo. Nimeingia kwenye sanaa moja kwa moja na sijakutana na namna yote mbaya ya kusema labda mtu fulani kaongea kitu kibaya ama kanibeza kwa namna moja ama nyingine. Hamna kitu kama hicho. Haya mambo nadhani ilikuwa zamani sana. Na hata kama ingekuwa zamani basi mimi sijakutana nayo kabisa. Kwa hiyo nimeingia kwenye sanaa kwa amani na sasa hivi niko tu kwenye sanaa kama kawaida, tunapiga kazi basi.
Mambo gani ambayo yanachangia waigizaji wenzenu wanaingia kwenye mambo ambayo yanaharibu maisha yao?
Sijui kwa kweli, kwa sababu siharibu maisha yangu, kwa hiyo siwezi kumsemea mtu mwingine kiukweli.
Waigizaji wengine yani wanaharibikiwa na mambo kwamba bwana mimi ni star, basi anaamua kufanya mambo ambayo yanaharibia kabisa maisha yake.
Okay. Sijui, labda kujisahau, yeah. Au kuwa na tamaa, vitu kama hivyo. Siwezi kuelezea sana kwa sababu sipo kwenye situation, kwa hiyo siwezi kujua.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.